Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwa Wema Sepetu mpaka watu wanashangaa, wanajiuliza hivi imewezekanaje, wezekanaje? Kuna watu ambao tulitegemea pengine wasingegusia chochote wala kusema chochote, lakini finally kilichokuja kutokea ni ajabu zaidi. Lakini kuna hiki ambacho ameweza kuzungumza Dudubaya kuhusiana na Wema Sepetu. Man, kila mmoja amebakia kujiuliza ni huyu huyu Dudubaya anazungumza au kuna nini labda kimeweza kutokea. Sasa ngoja nikuwekee clip ya Dudubaya hapa uweze kumsikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza kuhusiana na Wema Sepetu, alafu wewe utakuja kuniachia comment yako kwamba una maoni gani, kwa sababu it's a surprise package. By the way, sikuwa nategemea kama Dudubaya angekuwa ni mmoja tu ambao angegusia kuhusiana na hili swala. Sasa kabla sijakuwekea clip ya Dudubaya, naomba nikukumbushe kuna mengi zaidi ambayo nitakuwa nakusogezea hapa. Kwa hiyo point ya msingi, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Dudubaya ameamua kushare na sisi hapa. Msikilize Dudubaya akisema kuhusiana na Wema Sepetu, alafu niachie comment yako. Enjoy.
Watanzania kumbukeni, watu walikuwa wanamsema vibaya Wema Sepetu. Hapa mtoto sijui alitoaga mimba tano, sijui hawezi kupata mtoto. Mimi nilishafanya interview na Bongo 24 nikasema Wema, sababu Wema Sepetu ni mwanangu kinoma, na tukikutana na Wema anaitaga kakake, mimi namuitaga dadake. Nilisema hiyo interview, ipo siku Wema atapata mtoto, na Wema amepata mtoto na Whozu. Sasa hili limwijaku hili linashajadia sijui hivi na hivi na hivi, sababu nilichawa linataka tena likagewe hela na Whozu. Badala wewe uchukue pesa ukamzawadie Wema Sepetu na Whozu wamepata mtoto. Na ndio maana mimi nina mpango, mzee wangu Kikwete yuko Norway narudi, akishanipa hiyo pesa ndio nachukua fungu la 10 nampa Wema Sepetu na Whozu, alafu hapo nampa fungu la 10 mamangu mzazi. Sasa lenyewe linapiga kelele tena, Whozu na Wema walipe hela, na ndio maana nyinyi mnapigwa miti, mbwa nyinyi, jinga huyu kina Mwijaku.